Word of God. Asante kwa sababu ya ujumbe mzuri na umekuja direct the point kwa ufupi, na we appreciate Ark Generation. May the Lord God take you far. May the Lord God take you far. I'm saying again, may the Lord God take you far. Mahali ambapo maadui hawawezi kuwaona, Mungu wa mbinguni akaweze kuwaficha na kuwatenda mema kwa sababu ya kazi nzuri, na kile ambacho kiko ndani yenu kiendelee kuchipuka. Tumeambiwa baraka zetu isije zikabadilishwa. Amen. Baraka zetu zote isije ikafanya nini? Ikaweza kubadilishwa. Na nilikuwa nafikiria kuhusu these two ladies. These two ladies. Na nikaona ya kwamba kitu moja kilikuwa kimetuma wafanane, wote walikuwa kahaba. Yeah. One thing ilifanya kuwa common wote wawe kitu wafanane, wote walikuwa kahaba. Number two, character number two ya hawa watu wa mama wawili, they were friends. Ni makahaba na ni marafiki. Kwa nini nimewaweka marafiki? Waliishi nyumba moja na walikaa nyumba moja. Na number 4 ama number 3, they share things. They share. Sasa wacha kujijazia wewe. Nasema hawa watu walikuwa marafiki. Marafiki. Kadauga ati ai. Na nikisema hawa watu walikuwa kaha. Na jambo ya tatu, jambo la tatu ambayo ililete problem, angalia mtu mwambie ililete problem ni sharing. They share. Amina. Why Haron? Kwa sababu unaniangalia hivyo. Ila huyu walishare. Ila ilitoka kwa huyu. Ilitoka kwa huyu. Kwa hivyo hii photocopy ni hii photocopy. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa ukiangalia Baba Davis na Davis wakati alikuwa amesimama hapa, unaweza uliza ni wa nani? Photo. Why? Hawa watu ni marafiki, hawa watu ni kahaba, lakini kile kileta shida ni sharing. Wakati walishare sharing, na nikio tumia marũraga mũno rĩu nĩ wona wamenya ndiroka. When it come hapo sasa, hapo share, you can share. Hata nguo anaweza kupatia mama, anaweza kupatia, lakini hawezi kukupatia mume wake, hawezi kupatia mtoto. Isipokuwa moja hapa nimeombea siku nyingine juzi, akaniambia sasa, pastor, nataka Mungu akinifanikisha na mtoto. Kuna watu wengine wanalia hawana watoto, nibariki mtu na mtoto. Nikasikia hiyo roho ni ngoro ĩyo ti na andũ aingĩ. Nikamuuliza Joshua, unaweza yani Alan wangu apeanwe? Ona Ibrahimu ndakigeretie, alijaribu sana Ibrahimu. Nao neno tumeletewa, wachana niachane na maneno, nataka tuombe tuweze kulete Pastor Maingi ndiye atuongoze katika hiyo kipindi kingine. Lakini sasa mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Ilifika mahali hata kama walikuwa haya mambo mote nimesema matatu, they came to stage ya kwamba sasa uadui imeingia. The enemies, marafiki, uadui imeingia. Na mahali ambapo uadui iliingilia ni mmoja apewe kile ambacho si chake. Guy, can I ask a question here, brethren? Wale wamebaki na wale wako nje, sijui kama mkutano kama kanisa iko nje. Niulize swali tunaposimama. Na uniangalie mtu mwambie, do you proclaim or claim in the spiritual realm kwa sababu ya vitu zako? Maana watu ambao wameokoka tunaachilia vitu zetu.
David wakati ambapo vitu zake na wake wake walichukuliwa, alienda mbele za Mungu akamuulize, give me a reason, nipatie sababu kama nikiwakimbiza ama jawabu nitawaleta mara tena. Siklagi imechomwa, watoto wameenda, wake wawili wamebebwa na mali ya wana wa Israeli. Lakini Daudi akaghadhabika, akaona ya kwamba sitakaa hapa vile ambavyo nilikuwa ninakaa. I have to follow them. Baba wetu akawaambia kwamba now, hallelujah, you will overtake, you will succeed, you will overcome. Ninaomba kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni, kulingana na neno ambalo tumepewa, usiachilie mali yako, vitu zako, shetani aweze kubadilisha akuletee kitu ambacho si chema. Jina la Bwana liinuliwe. Kama ni mtu naomba, omba mtu wa mbinguni, Mungu akupe mume ambaye ni wako. Amen. Shamba ambayo ni yako. Lakini Wakristo tumefika mahali ile roho ya ushaba, ushujaa wa kiroho. Angalia mtu muulize, ushujaa ilienda wapi? Ushujaa ilienda wapi? Mungu Baba ametuletea ujumbe ili ya kwamba huyu mama alisimama na ushujaa. Alisimama akasema ya kwamba kama ni kukatwa asikatwe. Afadhali nimuone akiwa hai kuliko akiwa amekufa. Maana akiwa amekatwa amekufa hatamuona. This is the reason, my brother, my sister, ya kwamba akiwa amekatwa yeye hatamuona mara tena, lakini akiwa mradi tu yuko hai, hata kama hayuko kwake, atakutana na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Afadhali, afadhali Mungu wa mbinguni leo atusaidie, kile chote chetu kimekufa kiweze kurejea uhai. Tunaweza simama na miguu yetu. Na Israeli iliposikia wakashtuka kwa sababu ya yule hakimu vile alivyokata ile kesi. My father, my father. Biblia inasema ya kwamba Yakobo alibadilishiwa baraka zake na Labani mara 10. Mara na yeye hakuwa anabadilishiwa vitu ambavyo vimekufa. Alikuwa anabadilishiwa vile ambavyo